Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Unakumbuka ile posti ya Juma Lokole ambapo kwa namna moja ama nyingine aliweza kumsifia Tanasha kwamba na body kinanda na vitu kama hivyo, na kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba jambo hilo limeweza kuwafikia wenyewe. Kwanza kabisa Juma Lokole aliweza kumsifia Tanasha na kuandika kwamba ni body kinanda. Baada ya kuandika body kinanda bwana, kuna maoni mbalimbali ya watu yalijitokeza na tunaona wengine wakaja hapa kuzungumza na wakaweza kutoa maoni yao, lakini yeye mwenyewe alionekana kama ni mnafiki kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Juma Lokole anazingua. Sasa kwenye hiyo posti baada ya kuandika hivyo na kusema kwamba body kinanda, watu walikuja wakazungumza mambo mengi sana, au sio? Lakini kingine ni kwamba aliandika pia kwamba mwaga makopakopa kwa Donna, au sio? Alisema mwaga makopakopa kwa Donna, na hii inaashiria kabisa kwamba kama unampenda Donna basi mwaga makopakopa. Hii ikiashiria kabisa kwamba anamsifia kwa namna moja ama nyingine, anampa sifa yake, na hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha uko vizuri. Sasa baada ya kuandika body kinanda, ni siku kidogo zilizopita. Sasa akaandika she's beautiful, wanawake mbona mna wivu sana? Mkisema la Uturuki au China. Kwa hiyo walijitokeza watu wengi sana, hasa upande wa pili, upande wa Zari, timu Zari, ambao waliweza kuzungumza mambo mengi na kusema kwamba huyu shape yake kidogo ameweza kuichonga kule Uturuki. Mwingine akaandika kwamba walai nilijua kama Kim Kardashian. Mwingine katika kwani lile tako analodaiwa lilipa. Kwa hiyo so ilisababisha pia watu walete interaction katika post ya Juma Lokole. Mfano timu Zari kuja wakaanza kusema vibaya. Walisema vibaya of course. Mwingine sema huyu hata kama ni mimi nataka bibi huyo mwenye hacheki, ndio maana alichokwa na Diamond. Manake hacheki. Mwingine kaandika kwamba tunasubiri ndoa ya wachekaji sasa kama wataolewa. Mwingine sema achana na Tanasha, alikopa mkopo ili aongeze shape, anatosheka na maombi ile. Hatari sana. Sasa baada ya hapo, baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, bwana wakaja juu hawa team Tanasha, wakasema kwamba look who like when I say sis out here but be taking note from T, you think I'm tripping. Kwamba hebu muangalie anafananaje. Ninaposema kwamba dada atoke aweze kuchukua note, yani kuna kitu fulani ambacho kwa namshauri Tanasha akifanye. Mwingine kazi ni kuchungulia tu kwamba kuna mmoja nyingine ni kuchungulia. Mwingine akaandika too nosy, kamata mwizi, hope that Zuchu won't copy her style again. So hii inaashiria kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna kitu ambacho kilitokea. Ni kwamba Zuchu alikuja kuangalia na alilike ile picha. Maana yake ni kwamba alikubali. Alikubali. Kwa hiyo wengine wakasema kwamba Uncle Edgar is here leaking T's picture too. Au sio? Mwingine akasema what? Well, for the way Edgar built Tanasha, I'm surprised he liked her picture. Kwamba kuna wale wabaya ambao waliweza kujitokeza na kuweza kumletea pengine mambo magumu, kama Edgar Obare ambaye anazungumza mambo mabaya kuhusiana na Tanasha. Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ana like picha za Tanasha. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba wale wabaya wake sasa wanaanza kumpenda. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Lakini sasa kwa namna anavyoonyesha ni kwamba Zuchu ni kwamba anakopi staili za Tanasha. Na katika kukopi staili za Tanasha maana yake ni kwamba anajua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa kinachoendelea kwa page ya Juma Lokole, kiposti Tanasha na yeye pia anachungulia. Kwa hiyo anachungulia kujua kitu gani kinachoendelea. Lakini sasa kingine ni kwamba Juma ni Team Zari na wanajua kabisa, they all know kwamba Juma ni Team Zari. Kwa hiyo kama Juma ni Team Zari, kwa hiyo maana yake ni kwamba ni kama anafanya hivyo tu ili kuchangamsha gang, au sio? Kuchangamsha game, kwa sababu peji nyingi za Team Zari zimepigwa ban huko Instagram. Kwa hiyo anayebakia sasa hivi ni Juma ambaye anaingia kwa unafiki na kuweza kuonyesha kwamba yuko pamoja na Tanasha, lakini ukweli ni kwamba hayuko pamoja na Tanasha. Yani yuko opposite, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kuzungumza jambo watu wengi wakashangaa kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu ni mtu ambaye anakusifia afu baadaye anakuja anakuchamba. Kama unakumbuka vizuri, aliwahi kusema kwamba tatizo la Tanasha kuachwa na Diamond ni kisebengo. Au sio? Kama unakumbuka vizuri, alisema tatizo ni kisebengo sana. Sasa kisebengo ni nadhani kusema ni mtu ambaye ni mtu ambaye ni ana kiherehere, au sio? Sasa aliposemaga hivyo watu wakawa wame note down. Kwa hiyo ni mtu ambaye alishawahi kumzinguaga Tanasha na kusema kwamba ni mtu mwenye kisebengo sana. Sasa sijui kisebengo kwa Diamond au kisebengo hadi kwa Mama Dangote. Au sio? Na huwa wanaungana, yani wakiwa na lao jambo wanakuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake Tanasha akajua kabisa kwamba hapa sina mtu ambaye tunaweza tukazungumza lugha moja. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine huwa wanatumika kwa nafasi zao ili kuweza kufikisha la kwao ambalo wanalitaka. Lakini sasa kuna wakati mwingine inafaulu, kuna wakati mwingine inafeli, lakini huwaga wanakuwa na jambo moja. Kwa hiyo katika kumchamba Tanasha, katika kumzingua Tanasha wanakuwa ni kitu kimoja. Hasa Juma Lokole pamoja na Esma ni kitu kimoja. Juma Lokole na Mama Dangote ni kitu kimoja. Kwa hiyo baada ya kumsifia vile Tanasha, ni kwamba maana yake ni kwamba kuna jambo lingine linaweza kutokea, ni kwamba kumbe Zuchu bwana ni kwamba naye pia huwa anachungulia posti mbalimbali za Tanasha. Japo hawezi kuingia kule, lakini huwa anaangalia what is going on, kuna mambo gani ambayo yanaendelea, na kitu gani ambacho kinaendelea huko katika peji ya Tanasha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wameweza kumuumbua Juma Lokole na wameweza kumtupia mambo mazito kwa sababu Juma ni kama anatumwa kuchambua na kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea between yeye kuhusiana na Tanasha hata Zari. Lakini tunaona pia wameshagundua kwamba kumbe Juma Lokole ndiye anayetumwa kwa ajili ya kuweza kudadisi mambo kadha wa kadha kuhusiana na Tanasha, kuhusiana na vitu vyake, maisha yake, leo amevaa nguo gani, ametokelezeaje, lakini pia hata kucheza amekuwa na mstari wa mbele kuhakikisha kabisa kwamba anajua kwamba Tanasha anafanya nini, ndio kazi yake hasa. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Juma Lokole kakutana na kitu kizito huko Instagram page yake. Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, lakini